Nikaichukua. Kuichukua mimi nilijaribisha kidole hichi hapa hicho unachokiona.
Hichi ambacho kinaharibika.
Kilichoumia hicho nikaweka hapa kwenye pete ile. Nilivyovaa nikaona vitu vinafanya hivi yani.
Sio kila king'acho ni dhahabu, ni kauli ya wahenga ambayo waliongea miaka mingi sana huko nyuma. Lakini pia tunafahamu kwamba mara nyingi kitu ambacho unakiona ni kizuri sana huwa kinakuwa na mabaya yake. Vile vile kitu ambacho unaona kinavutia sana, kuna namna tu inabidi ukitumikie. Ndio kitu pekee ambacho kimemkuta mama yetu hapa. Ni mkasa ambao utaenda kukufunulia na kukuambia namna gani dunia ipo kwenye chemchemi ya uzuri. Dunia ipo kwenye dimbwi la uzuri ambalo ukilitazama na ukaingia kwa pupa utakutana na matatizo ama changamoto ambazo utakuja kujutia maisha yako mpaka kufa. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye mkasa huu, lakini pia kama hujasubscribe, make sure umesubscribe. Mama yetu, habari?
Salama.
Pole na matatizo yanayoendelea.
Shapoa ndugu yangu. To kama hivyo unavyoniona.
Sasa hivi mkono wako unaendeleaje?
Mkono naona bado ndo kwanza hali inazidi kuwa mbaya. Bado kabisa sijaelewa kabisa bado. Kama hivyo unavyoniona ndo hivi naendelea.
Kidole pia.
Kidole ndo hivi kinatoa wadudu, kinatoa funza. Yani mkono huu kwanza ili bega lote naliona yani lote limekufa ganzi. Yani kama limepoza, limekuwa la baridi, vidole hivi vinatoa kabisa wadudu. Unaona? Hali ikawa mbaya, ikabidi sasa niende tena hospitali. Maana nilienda wakanisafisha, wakaniambia utarudi. Siku fulani walinipangia muda wa kurudi, lakini ule muda sikungojea ufike, bado hali ikawa inazidi kuwa mbaya.
Pole sana.
Asante
Chanzo cha yote hayo ni pete ambayo ulivaa kwa sababu umeiona nzuri, amesahau mume wako.
sana. Pete ile inang'aa sana. Ndio ile iloniponza mimi na sijajua. Kwa hiyo hapa inabidi nikuhadisie mtangazaji zilivyoanza.
Sawa. Napenda nifahamu pia, nilikuwa nataka hizo nifahamu awali tu kwamba wakati mwingine inabidi tufahamu afya yako inaendaje ili ndio tuweze kupata namna ambavyo ilivyokuwa. Tuanze mwanzo kabisa. Mpaka hiyo pete inakuwepo, ni pete ya ndoa, ni pete ambayo labda alinunua, labda mume wako ni anapenda kuvaa kama urembo, ilikuwa ni pete ya aina gani?
Si bora ingekuwa ya ndoa au ya urembo, isingenizuru namna hii. Ile pete ilikuwa, yani hata sijajua ile pete aliipataje pataje. Alafu mimi hata sikumuuliza wala nini. Umeona? Kuna siku alirudi na ile pete. Nikamuuliza, mbona hii pete nzuri? Umeona? Alivaa kidoleni yeye. Nilivyoiona mimi mzuri nikasema basi hebu nivue, nivute hivi, nijaribishe mimi, hebu nipe nijaribishe inaingia. Akaniambia wewe kila kitu akijaribishwe, kila kitu unachokiona unataka ujaribishe, utajaribisha vitu visizojaribishika. Nikamwambia unaongea hivyo una maana gani au unamaanisha nini? Kwani sinaiona pete tu ni nzuri. Umeona? Oh, ndio nishakwambia hii acha, hii hapa haivuki. Aliniambia kabisa haivuki. Nikajifikiria haivuki kwa nini umeivaa wewe haiwezi kuvuka au vipi? Akaniambia bwana usitake kujua, fanya mambo yako. Basi mimi alivyonikatisha vile basi nikaachana naye, sikumfuatiliza tena kuhusu ile pete. Unaona? Nikaachana naye.
Sawa. Nataka tuanzie mwanzo kabisa. Namna ambavyo manake haya matatizo mpaka amekukuta, manake kuna dalili ambazo mume wako alikuwa nazo. Na pia nifahamu kwa mara ya kwanza mnaingia naye kwenye ndoa, mliingia ingia vipi kwenye hiyo ndoa mpaka kufikia hapa mlipofikia sasa hivi?
Mimi nilikutana naye tu mjini hapa, si unajua mambo ya wasichana kwa uzurula zurula. Zurula zurula, nimetoka siku hiyo nimeenda kutembea, nikakutana na huyo mbaba. Kukutana na huyo mbaba, si unajua tena tukafahamiana, wanipe namba zako, si unajua mambo ya sana, nikampa, nilivyompa tukawa tunawasiliana kama kawaida tu mawasiliano marafiki. Umeona hivyo na marafiki, basi akasema basi mimi nimekupenda nataka nikuoe. Nikasema sawa, haina shida. Ukiangalia mimi sina mume. Umeona? Nikamwambia, nilivyomuuliza wewe kwani mwenzangu hauna mke? Akasema mimi sina mke. Sawa, na mimi sina mume. Basi tukaingia kwenye mahusiano, tukatembea tembea pale, tukawa mtu na mchumba wake, tulivyotoka pale sasa tuoane. Nikasema sawa, haina shida. Mimi nikakubali kwa sababu mimi sina mume, kwa nini nikatae kuolewa? Sawa. Akaja kwetu, akajitambulisha, akatoa barua, alivyotoa barua basi tukaoana. Tukaoana kwa ufupi yule kaka mimi nilivyomkuta, sikumkuta sema labda alikuwa na maisha hivyo, hapana. Alikuwa ni mtu tu wa kawaida.
Basi tukaendelea na maisha yetu. Sasa tulivyoingia kwenye, kwa sababu tulipanga, sikumkuta na nyumba kusema ukweli. Mkuta mimi kapanga nyumba ya kupanga.
Nyumba ya kupanga.
Basi tukawa tunaishi. Sasa baada ya kuishi, yeye anaendelea na kazi zake na mimi nipo tu nikaa mama nyumbani. Tumeishiishi pale. Bwana mimi ya maisha hata sielewi. Nikamwambia kwa nini wewe maisha? Maisha ndio hayo ya kila siku. Inabidi kupambana nuna kuwa na kuvuta subira ndio kitu cha umuhimu. Umeona? Kwa hiyo vuta subira, pambana, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, ipo siku nini tutafika walikokuwa wenzetu. Umeona? Sawa, haina shida. Basi anaendelea kufanya kazi. Sasa yeye katika kuzunguka kwake, umeona? Siku sasa kaniambia, da, nimekutana na rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye, ana gari. Umeona? Nikaongea naye, yani kwanza aliniambia nilitamani yale maisha ya mwenzangu alikopo nayo. Nikamwambia ulitamani umetamani kivipi yani? Akasema nimetamani, ana maisha mazuri sana, anatembelea gari, kanionyesha nyumba yake ni nzuri sana. Na uwezi yani uwezi amini, tulikuwa tunasoma, tumesoma darasa moja, alafu mwenzangu akawa na maisha vile haraka haraka sana. Nikamwambiaje wewe huwezi jua mwenzako ametumia mbinu gani au amefanya nini? Kwa sababu sasa hivi mambo ya kishirikina ni mengi, ufilmason ni ushetani uliokuwepo. Kwa hiyo kila utajiri tuseme labda yani eza mawili awe amegaiwa na Mwenyezi Mungu amepambana au mambo ya ushetani.
Sawa, hapo hapo tutaendelea. Napenda nifahamu mlikuwa mnapitia changamoto gani mpaka yeye akakwambia amechoka na umaskini?
Changamoto ni nyingi sana. Unaweza akawa yeye alikuwa bodaboda. Umeona? Akwambia sasa hivi bodaboda zimejaa nyingi sana. Kwa hiyo kijiweni unaweza ukaenda, yani mafuta, kumbuka mafuta yako juu. Unaona? Kwa hiyo anaweza akaenda akapata 5,000. 5,000 hiyo kumbuka bosi hajampa hesabu. Sisi hatujala. Utakuta umeme maji yanataka umeme, unataka kodi, utakuta imekuja. Kwa sasa yeye alichokuona anaona kero vile, sasa maisha yanazidi kuwa magumu. Unaona? Ndio akaja akatamani maisha. Kwa hiyo alivyokutana na yule rafiki yake, basi akakama kapata sababu ya kufanya jambo fulani. Umeona? Kwa sasa mimi alivyokuwa kadi anavyoniambia mimi nilikuwa namwambia vuta subira, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Umeona? Kwa hiyo usifikiri yote wapo waliopata kwa njia za ushetani, napo waliopata kwa njia ya Mwenyezi Mungu, aloandikia Mwenyezi Mungu, sio kuforce. Kwa hiyo wewe jifunze kuwa na subira. Subira kitu muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Umeona? Kwa hiyo wewe zidi kuvumilia. Sawa. Sasa ndio baada ya kumwambia hivyo mimi nikawa yani kila kishaniambia mimi nampa moyo, nampa subira, avute subira. Kweli ndio siku sasa baada ya kukutana na rafiki yake mtangazaji, narudia tena, ndio akabidi aanze kumhadisia maisha yake. Sasa ndio alipomuona sasa yule akaja akaniambia, mimi bwana, kumbuka hapo tushakuwa na mtoto, mimi nishajifungua tayari mtoto. Basi
Maanake mlikuwa mmeshakaa tu muda mrefu kwenye ndoa yenu.
tushakaa kama miaka 3 hivi 4 hivi. Umeona? Basi akaja akaniambia mimi nimekutana na rafiki yangu, ana maisha mazuri, ana gari nzuri, afu akanionyesha kwenye simu ana bonge la jumba. Yaani sijatarajia kama mtu kama yule anaweza kuwa nalo. Nikamwambiaje sawa, wewe unajua kalipataje pataje? Amna, Mission Town tu mjini. Nikamwambia Mission Town. Sawa, basi kama yeye ana maisha yake mwache na maisha yake. Basi mimi pale sikumfuatisha tena. Mimi tukaendelea tu na maisha yetu. Umeona? Sasa kumbe mwenzangu yule rafiki yake akasikia akampigia simu akamuita. Akamwambia njoo rafiki yangu nina shida na wewe. Yule akaondoka akaniambiaje mimi mama mtu mimi naondoka. Nikamwambia unaenda kijiweni au wapi? Akasema hapana. Mimi yule rafiki yangu yule nilokuhadisia siku kwamba ameniita, kuna issue anataka kunipa. Sasa si unajua yule mtu wa Mission Town, Mission Town ana kazi, ana maduka yake, unaenda labda nitapata nini? Nitapata ajira. Nikamwambia sawa mume wangu haina shida, nakutakia safari njema. Umeona, ukienda huko ufanikiwe. Sawa. Akatoka yule akaenda paka kule. Kwenda paka kule akakutana kweli na rafiki yake, wakaongea. Kwa hiyo akamwambia hebu naomba uniambie mwenzangu utajiri wako umeupataje pataje? Umeona? Akamwambiaje huu utajiri je utakuwa na siri ya kuuficha? Umeona? Anamwambia mume wangu. Yule mume wangu akasema haina shida, wewe niambie. Umeona? Ikabidi yule amwambie, akamwambia mimi kuna sehemu nimeenda Sumbawanga huko. Huko Sumbawanga mimi ndo nikopata huu utajiri. Umeona? Akamfungukia, akumficha kwa rafiki yake, akumficha. Alivyomwambia akasema mimi natumia, kuna pete naitumia. Je, nikikwambia utaweza masharti, utazingatia masharti? Yule mume wangu akasema sawa, haina shida. Ila akamwambia kabisa, yani inabidi uwe msiri na wala usiseme kwa mtu yoyote ili swala.
Yule mume wangu akakubaliana naye nahisi. Akarudi kwa siku ile. Umeona? Alivyorudi mimi sasa yule kwa haraka haraka hakuniambia chochote kinachoendelea kuhusu yule rafiki yako. Nikamuuliza, je, mmepanga nini au kakwambia anakupa kazi gani? Akaniambia, yaani kwanza kesho kuna sehemu tunaenda. Hiyo sehemu sasa kuna mazingira tunaenda kuyaweka. Kwa hiyo akishakuwa vizuri, nikisharudi ndo atajua mimi ataniweka wapi, ana duka Kariakoo, ana duka Tandika. Umeona? Nikasema sawa mume wangu, family life kama hivyo. Mwenyezi Mungu kafanyaje? Katusaidia. Sawa. Ule baba akaondoka kwa siku ile. Umeona? Kuondoka akaenda huko. Alivyoenda huko sasa kwa huyo mganga, akamwambia mimi nakupeleka kwa mganga. Alivyoenda huko kwa mganga, wakaongea, wakayapanga nyono yataka, akamwambiaje? Kuna pete nitakupa pete. Hii pete ninayokupa usije ukaivua. Masharti alompa. Usije ukaivua. Yaani wewe asubuhi, yani mpaka maisha yako usije ukaivua. Hiyo pete inabidi uishi nayo. Iwe msikitini uende nayo, iwe wapi uende nayo, kama mkristo, yani sehemu zote uende nayo. Unaona, akakubaliana naye kweli, akarudi. Alivyorudi mimi namuona na pete. Vipi mme wangu hiyo pete? Akasema hii pete nzuri. Nikamwambia nzuri sana, nimeipenda yani. Umeipenda unataka nikupe? Nikamwambia wewe nipe basi. Nikaa nataka niivute. Acha, utaharibu mambo yangu, acha kabisa. Acha. Nikamwambia mimi nikasuka mambo. Mambo gani? Mbona unanishangaza? Kwa hiyo yani mimi nikitoa hii pete unaniambia utakuharibia mambo gani hayo? Hebu niambie, mimi nishakwambia utaharibu mambo yangu, wewe fanya mambo yako kwanza. Hebu tuangalie itovokuwa. Unaona? Kwa hiyo pale pale aliniambia tuangalie itovokuwa. Hakutoa komenti yoyote. Umeona? Basi kweli yule anatoka, unaenda wapi? Naenda Kariakoo kwa rafiki yake sasa hapo. Unaona? Kweli ghafla mambo yakawa mazuri. Umeona? Baadhi ya vitu tukaana kama ndani ya mwezi mmoja hivi. Tuna vitu vizuri vizuri, akaja mara unaona mabadiliko yanaanza. Mabadiliko mara masofa, mara ma TV, mara manini. Umeona hivyo vitu vya thamani. Ikabidi pale sasa tunapokaa tuame. Akasema hapa ngoja tuame chumba kidogo kidogo. Ngoja tutafute chumba na sebule. Mimi nikasema sawa mume wangu, hayo ndio maendeleo yanayotakiwa. La mimi tena mama mtu tena akasema la huyu kaka angekuwepo tangia hapo. Da, yani si ingekwaje? Kwani hukumtafuta mapema mume wangu? Akasema ndio hivyo. Basi mimi tena mwanamke hapo tena nikafurahi, nakwambia maisha ndio haya nilikuwa nataka. Nikawa najiachia kweli, akanunua vitu vya ndani hivyo. Tukawa tunakaa, maisha yanaendelea, mtoto yule akawa anasoma vizuri tu, anasoma boarding. Maisha yanaenda. Ikaenda ikaenda, tukaja tukanunua nyumba sasa. Akasema kuna sehemu kunauzwa nyumba mke wangu. Nikasema sawa mume wangu, kama hela unayo sawa. Hela si ipo, ipo si hamna shida, hujatapeli hujafanyaje. Akasema haka hela mimi ipo. Nikamwambia angalia, usio kama umetapeli nini, kama hela unayo. Unajua baadhi ya wanaume wengine anaweza akawa hivi ana mali ana nini, lakini kukuonesha wewe hela zake vigumu sana.
Inakuwa changamoto yeye.
Inakuwa changamoto. Kwa hiyo sasa mimi anavyoniambia nataka kufanya jambo fulani, lazima nimwambie kama utakuwa nayo fanya hilo swala. Ehe. Basi nashauriana kweli, akaja akanunua bonge la jumba mtangazaji. Basi akasema hapo tutoke, tukatoka.
Mpaka hapo wewe ulikuwa unaona anafanya biashara gani, au ndo akienda Kariakoo akirudi ndo ana hizo hela?
Hapo sasa biashara kwanza, mara kwanza akaja, sikiza mtangazaji, tunaenda sasa hapo, nakwambia yani hapo hapo si ndo akawa anaenda Kariakoo. Ehe, tukaja sisi tukanunua nyumba. Umeona tulivyonunua nyumba, akaja sasa akafungua na yeye maduka Kariakoo. Umenielewa? Sasa hapo sasa kwa haraka haraka nikashangaa. Hivi huyu hii nyumba hizi kanunua nyumba, kafungua kanani kafungua duka. Mbona sijaelewa kwanza. Nikasema sasa, nikaona mtu nikataka niende nikamuulize. Nikasema ngoja kwanza nisikurupuke. Ngoja nimtazame kwanza. Je, atakuja kuniambia chochote? Atakuja kufanya, nitakuja nimuulize afu nimsikilize kauli yake atakavyoniambia. Basi mimi nikaa nimekaa naendelea na maisha, akaja yeye tukainua ile nyumba tukahamia, maisha yakawa yanaenda. Mtoto tunaye yule yule, kumbuka mmoja. Umeona? Nilipotoka hapo sasa tukakaa, nikamuuliza siku, nikamwambia mume wangu, samahani. Naona maisha yetu yamebadilika ghafla. Umeona? Hebu nipe siri yako. Hii hela umeipataje pataje? Yule pale mimi hakunifungukia, mtangazaji, kumbuka. Yaani hakuniambia chochote, akasema yeye shida yako ni nini?
Maisha yanaenda. Kuna kitu unachokikosa, kula unakula. Ehe. Kwa sasa wewe maisha ache yaendelee kuwa maisha tu. Kwa usitake kudadisi sana, kujua mambo mengi. Kuna vitu vingine unapaswa ujue, kuna vitu vingine unapaswa usijue. Kama si nimekwambia nataka ninunue nyumba, si nikwambia nataka ninunue nifungue duka Kariakoo. Ehe, si nimekwambia. Kwa hiyo haina haja kunichunguza sana. We play maisha yako tu. Angalia maisha yako yanavyoenda. Mtangazaji nitakuwa nikawa sina jinsi. Basi nimeenda inabidi nimsikize, niwe mpole.
Inabidi msikilize.
Imeenda enda basi maisha kana yanaendelea pale. Sasa siku hiyo cha kushangaza mtangazaji. Afu kumbuka ile pete mimi nilikuwa naipenda sana. Yaani nilikuwa natamani. Nikawa namwambia basi ninunulie na mimi pete kama hiyo.
Kwa silver au nani gold.
Yaani kama dhahabu fulani, yaani ni kitu kinawaka waka hivi. Umeona, afu kina kistoni chekundu. Umenielewa? Basi nikawa naitamani ile pete, nikamwambia basi mume wangu kama utapata wasana mimi kanitafutie pete kama hiyo. Akasema unapenda? Nikamwambia unapenda, basi usijali. Ipo siku nitakufanyia surprise. Usipate shida mke wangu. Nikamwambia sawa, yes, maisha si ndio hayo mume wangu. Sawa basi maisha yakawa yanaendelea. Sasa siku hiyo kapigiwa simu na huyo huyo rafiki yake huyo. Unaona, sijajua alikuwa na mishe gani. Basi yule sasa katika kufanya kazi sijajua alikuwa anafanya nini, kwa sababu mimi nilikuwa naendelea na mishe mishe zangu za pale, yeye yuko sebleni. Kaja ile pete kaivua. Kuivua akaja akasema mimi natoka, nimepigwa simu fast, yani kuna sehemu naenda. Sijajua ilitokea tatizo gani kule katika mambo yao. Unaona? Mimi kuna nimepigiwa simu na yule rafiki yangu nilokuelekeza mara kwanza alikuwa anasoma naye, alipigia simu mimi niende. Nikasema sawa, haina shida mume wangu, safari njema. Basi mimi nikaendelea na usafi wangu. Sasa nafika pale nakuta ile pete kaiacha kwenye kochi. Mimi nikasema yes, kaisahau.
Kaisahau.
Nikasema mimi si ndio hichi ndio bwana kitaka bwana. Nikaichukua. Kuichukua mimi nilijaribisha kidole hichi hapa hicho unachokiona.
Hichi ambacho kinaharibu.
Kilichoumia hichi nikaweka hapa kwenye pete ile. Nilivyovaa nikaona vitu vinafanya hivi, yani unajua hivi. Alafu nikapendeza, nikasema sasa hapa kwa leo kwa kuwa nina pete, ngoja nimalizie kazi zangu nikaoge. Nikishatoka hapa naenda kutengeneza nywele yangu kichwani, afu navaa hii pete, afu naenda kuna shogangu naenda. Unaona?
Unaenda kumwambia mume wangu kanipa.
Naenda kumtambia mume wangu kanipa pete. Unanielewa? Basi mimi nikafanya kazi zangu pale, nikafunga mlango, nikaichukua ile pete. Sasa ile pete baada ya kuichukua nilivyoenda kuoga, sio niivae tena, nikawa nimeisahau, nimeiweka kwenye pochi. Kwenye pochi kweli nikaondoka. Kuondoka nikafika paka pale kwa shoga yangu. Saruni kwanza sijafika kwa shoga yangu. Nikafika pale nikapiga piga stories, unajua nimekuta wenzangu lazima uhudumie wenzangu, afu na mimi ndo nikae, nikakuta tu kidogo. Nilivyokaa mimi pale kabla ya simu ikaita kwenye pochi. Naangalia jina hili nimeandikwa nani, mume wangu. Sio anajienda gani, afu sikumwambia naenda sehemu yoyote. Nikatoka. Nilivyotoka nilivyofika pale mtangazaji alivyofika yeye akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko saluni. Uko saluni? Sawa, nakuja hapo hapo. Sawa, akaja na gari. Kumbuka hapo nikashanunua gari. Alivyokuja pale akaniambia kuna kitu changu umekisahau, naomba uniambie ni kiko nyumbani au unacho ulikichukua kwa sababu ulikuwa unakitamani sana. Mwanamke una tamaa vibaya mno wewe. Nikamwambia mimi kitu gani? Kwanza nikatayari. Kitu gani? Kuna pete ile ngopo navaa nimeiacha nyumbani. Umeiacha nyumbani? Nikamwambia mimi, nikasema kwanza nikasita, hapana haipo nyumbani. Haipo nyumbani? Sipo nayo mimi, iko nyumbani. Iko nyumbani? Sawa, na kwamba wewe acha kazi zako tuondoke nyumbani. Umeona? Basi kutoka pale sasa mimi kanajifikiria, nimwambie au nisimwambie? Nikamwambia mimi hapa, hii hapa ninayo. Pale pale saluni. Kwani ulikuwa unataka kunificha sasa tuondoke nyumbani? Nikamwambia naomba nisamee mume wangu, mimi sikujua. Kwa nini wewe umeichukua hii pete? Ona. Nilivyotoka pale sasa, kabla hajaichukua, sasa kabla yeye hajaja vile, nikasindo nishaingiza kama mtangazaji unakumbuka nilishaivaa pale.
Ulishaijaribu, unavyoenda kuoga ndo
Nishaijaribu pale. Ehe, nikaiacha. Akaanza akanipiga, akanipiga, akanipiga. Nani kakwambia uichukue hii pete? Nani akwambia uliivaa mkononi kwako hujaivaa? Nikamwambia nilivyoikuta pale nimechukua nikaivaa. Haikukaa sana nikaivua. Umeona? Kwa sababu niliogopa, sikujua ni nini. Niliogopa kwenda kuoga nayo. Laiti kama ningejua kama kuoga nayo labda ni, yani kwa mimi asili yangu, yani kwa haraka haraka niliogopa.
Japo mwenyewe alikuwa sijamchunguza akienda kuoga anaiacha au vipi, lakini atakuwa alikuwa anaivaa tu. Mimi ule wasiwasi wangu wa kile kitu.
Unaona itachujuka.
Basi nikaivua, nikaiweka, nikamwambia mimi hapa pete yako. Alinipiga sana, kwani ukikikuta kitu unachukua? Wewe mimi si nilikukataza? Sio nini nini? Nikamwambia hapana mume wangu, mimi nilivyoona pete tu nijua utakuja kuvaa vitu vingine visivyovaliwa mama watoto. Umeona? Ikaenda sasa kabla ya ile pete sasa kuchukua. Kumbuka alivyoanza vile tu kuwa na hela, akaja akataka kununua gari. Alivyotaka kununua gari tu, kanunua gari, tulivyokaa kidogo kwanza kumbuka yule mtoto alifariki, mtangazaji nisahau kukuhadithia.
Mtoto wako
Mtoto wangu mimi akafariki.
aliumwa nini au ghafla?
Yaani hakuumwa sana ule mtoto. Alikuja yani ananyongea nyongea shule, akaja akamrudisha. Walivyomrudisha, akasema huyu tumempima malaria, tumempima UTI, lakini mtoto bado tu ananyong'onyea. Kwa hiyo bora mrudi naye kwanza mumwangalie. Akishamaliza hizi dawa, alafu ndo atarudi akishakuwa vizuri. Umenielewa pale mtangazaji? Mimi nikasema sawa. Basi mtoto ana dawa ana meza za malaria hiyo na UTI, lakini hali ikawa bado. Hali ikawa bado. Kumbuka baba mtu kashanunua gari hapo. Umenielewa? Hali ya yule mtoto ikawa bado. Umeona? Basi ikaenda yule mtoto akawa ananyong'onyea. Sasa ile wazo mimi la kusema nimchukue mwanangu labda nimpeleke kwa watumishi au nimpeleke kwa mganga likopo sina kabisa, yani kwanza mambo hayo sina kabisa. Basi sisi tunadili na hospitali. Imekuja mtoto yule akaambiwa mtoto pressure siku imepanda akafariki.
Aliugua siku ngapi?
Kama ndani ya wiki mbili, mtangazaji. Akafariki. Basi alivyofariki pale msiba ukatokea ikazidi.
Mwanaume wako wewe ambaye pengine sasa hivi unamtuhumu kwa haya yote yanayoendelea kwamba chanzo ni yeye, alilipokea vipi baada ya ile tatizo la mtoto wenu kuondokewa?
Yeye alisema mke wangu, kumbuka hii mipango ya Mungu.